Dar es Salaam Young Africans na matokeo ya kustaajabisha pale ambapo unawapa asilimia kubwa ya kufanya makubwa. Hii imetokea leo kwenye mechi yao na MC Alger ambapo hakuna ambaye alikuwa anaamini Yanga anaweza akatolewa kwenye haya mashindano. Mechi ilikuwa upande wao, uwanja ulikuwa wa kwao, walikuwa na kila kitu cha kufanya ili kuweza kufanya maajabu na kuweza kuwatoa MC Alger. Ukiangalia hata takwimu, Yanga wanaongoza kila kitu. Yanga wanaongoza possession, Yanga wanaongoza kona, Yanga wanaongoza hata mashuti yaliyolenga goli, mashuti yaliyopigwa wameongoza, lakini walichokuwa wanakifanya MC Alger ni kujaribu kupozesha mpira na kwenda na low temper, ambapo Yanga nao waliingia kwenye mtego, nao wakaanza kucheza mchezo wa pasi fupi fupi badala ya kulazimisha hawa MC Alger wafunguke kwa kasi ambayo tumewazoea wakicheza. Yanga ile ambayo ilicheza na Al Hilal Omdurman sio Yanga ambayo imecheza leo. Sijajua shida ni nini. Sijui shida ni wachezaji, mabadiliko ya wachezaji, badiliko la Kennedy Musonda kuingia na Pacome Zouzoua kutokukaa nje linaweza likawa pia ni tatizo. Maana mara baada ya Pacome kuingia kwenye huo mchezo kidogo kasi iliongezeka na ufanisi ulikuwa unaonekana. Sasa hapa ndo utajua ubora wa makocha na ubora wa wachezaji. Kocha alishindwa kusoma kabisa mchezo kwamba unahitaji nini. Mchezo wa leo ulikuwa unahitaji wachezaji wenye kasi kubwa, wachezaji ambao watalazimisha hata pale ambapo timu pinzani itakuwa imeweka ukuta wa beliko. Sasa kile ambacho kimetokea leo, hizi ni lawama za moja kwa moja, unaweza ukazigawa. Aidha alaumiwe kocha kwa kuanzisha wachezaji ambao hawakuwa na fitness nzuri, kwa mfano Kennedy Musonda hakustahili kuanza mechi ya leo. Lakini pia unaweza ukawalaumu wachezaji wao wenyewe, kwa nini wamecheza kwa low temper, kwa nini wameingia as if wao ndo wanatafuta sare, lakini ambacho wao hawakujua ni kwamba MC Alger ndo ambao waliwaingiza Dar es Salaam Young Africans kwenye mtego bila wao wenyewe Yanga kuelewa hilo. Sasa hiki ambacho kimetokea leo, hii ni aibu kubwa sana kwa kikosi cha Yanga, kwa sababu walikuwa na nafasi kubwa kubwa sana sana ya kuweza kupita na kwenda hatua inayofuata, ila kilichotokea ni wao wenyewe wamejifelisha. Sasa hii ni aibu ambayo sijajua wao wenyewe wataificha wapi, lakini kwa mtu yoyote ambaye alikuwa ameangalia mpira wa leo, basi ukimwambia Yanga ametolewa kwenye haya mashindano atakushangaa sana, maana Yanga wamefanya kila kitu ambacho kinahitajika. Tatizo lilikuwa ni hawaelewani. Lakini pia ukiangalia Dube naye pia pale mbele ni kama alikuwa tu kijinga cha mti ambaye, au unaweza kusema koni, yani ni mtu ambaye tofauti na Dube ambaye tumemzoea. Lakini sasa Dube anaonekana na makali kwenye ligi sasa kwa sasa hivi, kwenye mashindano ya kimataifa hatumuoni akifanya maajabu pale ambapo timu inahitaji matokeo ambayo yanaweza kaipeleka mbele. Na mechi ya leo ilikuwa ni Yanga anahitaji ushindi tu. Ushindi, haijalishi ushindi wa goli ngapi, ni ushindi tu. Lakini hicho kitu ameshindwa kweli. Dakika 90 zimeisha bila Yanga kuweka goli lolote kwenye lango la MC Alger. Ni ajabu sana, ni kitu ambacho wote tutashangaa, lakini uhalisia ndo huo. Yanga wachezaji wake wote wale key players walikuwepo uwanjani, wamecheza. Huwezi kuwazungumzia hao ambao hawachezi akina Max, lakini pia namba zao zilikuwa zimeshazibwa. Unapomzungumzia Yao Kouassi, pia namba yake imezibwa. Kibwana Shomari amecheza vizuri vizuri sana, kitu ambacho wengi hatukutarajia kama Kibwana Shomari angeweza kuzima kwa staili hii, lakini amecheza vizuri sana, amezuia mashambulizi ambayo yalikuwa ya hatari. Cha ajabu watu wanakuja kuangushwa na wachezaji wakubwa ambao wengi tulitegemea wangefanya maajabu kwenye mechi ya leo. Kwa kifupi ni kama wachezaji wamejiangusha wao wenyewe, kwa sababu hii ndio ilikuwa nafasi ya wao kufanya maajabu na makubwa na kuendelea kujiuza, lakini yale ambayo yametokea ni wao wenyewe watajilaumu. Clement Mzize nafasi ambazo amezipata leo na kupiga mipira ambayo haieleweki atazilaumu sana, kwa sababu alikuwa na option ya kuwapa wenzake wafunge, lakini yeye alitaka apige mashuti ambayo hayakuwa na maana yoyote ile ya yeye kupiga, zaidi tu angetakiwa awape wenzake waweze kufungua na kuweza kufunga goli rahisi. Lakini mechi ndio hivyo imeisha kwa bila bila, yani bila kufungana, na MC Alger anasonga mbele kwenda hatua inayofuata, huku Yanga anaendelea kupambana na NBC Premier League huku Tanzania. Sasa watani wake, hii ndo chansi ya wao kuwacheka kweli kweli, hata kama wao wanashiriki kombe la shirikisho, lakini wao wameshaenda robo finali.
Na kesho wana mechi, so naamini yani hiki kifuatacho sasa hivi ni kuchekwa kwa Yanga mitandaoni, lakini kwa kila namna, hata mtaani mashabiki wa Yanga watapata shida sana.